Mission Lens.
Ni kaunti ambayo ina kabila yote ya Kenya baada ya Nairobi, na gavana wetu amehakikisha kwamba amepatia kila kabila opportunity ya kuserve community. Tukiongea saa hii Isiolo County, waziri wawili ni wa Meru. Waziri wa Finance ni Mumeru, waziri wa Tourism and Trade ni Mumeru, Madam Lucy na Dr. Mongela. Tuko na chief officers wawili, mmoja ni Mutharaka, mmoja ni Mkikuyu, but Mount Kenya wote. Wa Kikuyu anafanya ofisi ya governor, in charge of governors affairs. Tuko na many directors from this community, na pia chairman ya Isiolo Municipality ya board ni chairman ya Njuri Ncheke ya huko, anaitwa Bwana Nabea. Chairman ya Isiolo City Municipality Plan Board ni Mumeru, na many other opportunities. Inamaanisha kwamba Isiolo County ni yenu. Secondly, Isiolo County Level 5 Referral Hospital ina serve the whole of lower part of Meru County. Ndio mnakuja mnamtibia huko, mnasaidiwa. So ni kama Isiolo County ni county yenu. Na secondly, Isiolo County have many partners, NGOs working with Isiolo County government. Many of our women, our ladies from Meru community are benefited. Nilikuwa naambia Bishop hapa, kuna mama amekuja Isiolo kutoka Meru, anauza mboga, anakata sukuma hapo kwa varanda tu. Lakini by 2024 amenunua Probox, ako na wholesale, ameenda Oldonyiro kufanya biashara, ako na wholesale kubwa, kwa sababu county government na partners walisaidia yeye among the others to grow in terms of business and economy. Tulienda huko tukakuta wholesale yake kubwa ya cereals, other food, ako na gari ana transport kwa rural villages, kwa maduka ndogo ndogo ya Samburu. Kuna examples nyingi kama hiyo. Kwa hivyo Isiolo County ni county yenu. Hata kama unaishi upande hii is part of your community. Na mimi vile Bishop amesema nimefanya kazi Embu, Meru, Maua mpaka Tharaka. Mahali inaitwa Marimanti. Kwa nasikia zamani ilikuwa inaitwa Marima Mambiti. Lakini mzungu akasema Marimanti. Marima Mambiti mnajua? At it was halls of hyenas. Mashimo ya hapo town. Nilifanya kazi miaka mingi sana. For example, hii sub county ya Maua tulijenga maji ya Maua tukaweka, nilifanya kwa nafanya na NGO inaitwa Plan International. Kuna kama mkumbuka Plan. Na hapa juu kuna mashule tulijenga na Bishop. Kwa hivyo I'm part of this community. Kwa hivyo sisi ni mandugu, majirani, part of each other. Mkija Isiolo tafuteni sisi. Sisi hapana wageni, lakini Bishop sio wenu. Ni bahati ya kuwajengea kanisa hapa. Tunarudi na yeye ni wetu. Mkimhitaji omba sisi, uliza sisi, atawatembelea. Otherwise, asanteni sana. Is a wonderful group. Hiyo structure ya kanisa ya kujenga kwa sababu najua mali kuna fear ya God, kumwogopa Mwenyezi Mungu, watu hawataharibika, because religion is counseling for the soul. Ukiturn to God, many problems you have inaenda chini. If you don't believe in God, you can do anything. In our religion, our prophet said, if you don't fear God, you can do anything. If you don't trust in God, do anything. So, shikilieni mambo ya Mungu, train our vijana juu ya mambo ya Mungu, wasome dini na secular education, kwa sababu future society yote ni education. Na mshikilie so that mkilea familia katika mambo ucha Mungu, hiyo familia haitapotea, haitaharibika. Na ni familia ambayo itaheshimiana, itaheshimu na inaishi kwa peace. Nowadays mambo ya drugs iko, mambo mengi ya ukora iko, lakini if you turn to God, you will avoid all those things. The youths who are here, I can see you are very many. We wish you the best. Work hard, work as a team, change your life. And let me tell you, where you start is not a problem. Where you will be eventually it is. There was a lady alikuwa ambassador America hapa, anaitwa Bushnell. Wakati ile bomb blast alikuwa ameumizwa. Alienda Moyale, I was working Moyale by then. Alikuja Moyale, akaambia wasichana Moyale girls. Mimi nilianza kama copy typist in America. Kwenye computer those days hakuna computer. Alikuwa na type ile computer. Alikuwa na report to secretary. Lakini alisoma, alikuwa akapata certificate, aka-improve, akaendelea mpaka sasa she said today I'm the president of America in Kenya. I'm many lecturers, university lecturers here, many of them are primary school teachers, B2 teachers. Your life can change, but the choice is yours. You can grow, don't stagnate.
Fanya bidii, ongeza masomo, ongeza experience. One of these fine days utatafutwa, sio unatafuta mtu kwa sababu ya masomo yako na kwa sababu level ambayo umejifikisha. Kwa hivyo tusome na tuandike. Kwa Kiarabu tunaambiwa man hafidha farra. Whatever you have memorized disappears. Oma kataba karra. What you have written remains for the rest of your life. Do read, read a lot. Because you are told, one of the university lecturers sometimes back told us, the most functional illiterate Kenyan today, the most functional illiterate, Bishop, tumeambiwa ni yule amemaliza shule lakini hasomi tena, doesn't read books. If you don't read, you become foolish. You forget everything. Walimu wana bahati, kila siku wanafanya, wanalazimishwa na education officials, fanya scheme of work, prepare note, they continue learning, but you force yourself to learn, continue growing. Next time you need to come back here and expand this church. You beg resource and say, this is my church, I'm working with UN, I'm working with some private organization, I'm working with some embassy. You come back here and develop your community here. Grow and change your life. Otherwise, asanteni sana, nimejifunza mengi na I will take a lot of things home. But God is what? The master what? The master repairer or restorer. Always turn to God and be pray to God, your life will change. Thank you so much. Mbarikiwe.